Katika dhiki zetu zote. Ina maana kwamba kama kuna dhiki pia kuna faraja. Na Biblia inasema wazi dhiki ina kazi. Ndio maana Paulo alibainisha akasema hivi dhiki hizi nyepesi kabisa hizi. Hizi nyepesi kabisa, dhiki hizi nyepesi. Kwenye mateso akasema si kitu kabisa. Lugha mtu huyo ndugu yangu ni lugha pevu sana hiyo. Lugha pevu sana hiyo. Lugha pevu. Nikasema mbarikiwa. Wewe achana hiyo. Hiyo si utauawa, si utafanya nini? Wewe acha kabisa hiyo. Wewe elekea kuishi na kumtumikia Mungu. Elekea kuishi na kumtumikia Mungu. Wewe jitamkie uhai, jitamkie uzima, kwa sababu ndio fungu lako. Mungu ametuokoa na uzima wake. Bahati mbaya sana sasa ujuzi wake hatuna. Tuna imani, tuna uzima milele wa Mungu wa imani. Wengine nafikiri uko mbinguni. Wengine duniani hapa wana imani. Mitume hawakuwa na uzima wa imani. Mimi sifundishagi uzima wa imani. Nafundisha uzima unaoonekana, unaosikika na kupapasika. Hii injili bwana, hii injili, Biblia ni mgodi. Yaani ni shimo lenye hazina za ajabu sana ndani. Uzima wa Mungu, uzima wa Mungu sio imani. Uzima wa Mungu unaonekana, unasikika na unaisika. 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 Yani kama vile nikikugusa hapa, nikikugusa unafahamu nimekugusa, si ndio? Ndio maana yake uzima wa Mungu jinsi ulivyo. Ndio akina Paulo hawa walikuwa hivyo, akina Paulo hawa. Ndio maana akasemaje? Akatambua kwamba changamoto yote inayompata ina tafsiri hii. Sikia tafsiri yake.